بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كما tulivyoahidi jana kwa biidhnillahi taala kuanzia usiku wa leo, usiku wa tarehe 7 mwezi wa Muharram mwaka 1437, biidhnillahi taala Jumatatu na Jumanne darsa ma baina al-maghrib wal isha, tutajaribu kukumbushana mambo yanayofungamana na fadhila ya ilmu na adabu za wanafunzi wa ilmu ambazo ni wajibu kwa kila mwanafunzi kujipamba nazo, na kadhalika tutazungumzia mengi kwa ni silsila ya durus zinazungumzia mambo yanayofungamana na hayo tuliyotaja, vizuizi vinavyomzuia mwanafunzi kupata ilmu kwa haraka, kadhalika ni njia zipi sahali ambazo atazitumia mwanafunzi ili kufaidika kwa muda mfupi. Na yote hayo ni kwa tawfiq ya Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lah. Ni wangapi katika wanafunzi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa tawfiq kwa muda mfupi, natija walioipata ikawa ni kubwa, na wengine Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia mpaka kuonekana matunda ya ile kazi kubwa anayoifanya kwa muda mrefu. Wadhālika fadlullahi yu'tihi man yasha, ni fadla yake Allah subhanahu wa ta'ala, yakhtassu birahmatihi man yasha. Wala kubwa zaidi ni mtu kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala ampe tawfiq katika njia nzuri hii anayoifuata. Insha Allah taala nitaanza silsila hii kwa kutaja fadl al-ilm wal-ulama, fadla ya ilmu na wanawavyuoni, fadla yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo insha Allah taala tutataja fadla alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake, inaonyesha utukufu na fadhila aliyopewa huyo aliyetafuta hii ilmu na fadhila iliyowekewa hii ilmu. Na mwanzo kabisa tutaanza kwa kutaja nusus za Qur'an. Tutaanza kutaja aya za Qur'an zinazozungumzia fadhila ya ilmu na wanaoviona, kisha tufuatilize hadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha tufuatilize na atharu salaf, vile walivyolizungumzia suala la ilmu na fadhila yake na wanaovyuoni. Kwa hivyo kwa msururu huo tutaanza biidhnillahi ta'ala. Tadhafarat nusus alkitabi was-sunnah tatabaat ala bayani fadli alilmi wal ulama. Zimekuja nusus za Qur'ani nyingi, pia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nusus hizi zimefuatana katika kubainisha fadhila ya ilmu na wanawavyuoni. وأجمعت الأمة على علو منزلة العلم والعلماء. Na kwa ijmaa ya umma watu hawakutofautiana juu ya cheo kikubwa kilichopewa hii ilmu na cheo kikubwa walichopewa wanaovyuoni. Famin tilka nusus, katika nusus, na hapa tutaanza za Qur'an zinazungumzia fadhila za wanaovyuoni. Qawluhu ta'ala: shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake, shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaika. Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake, wa ulul ilmi, na wenye elimu, wameshuhudia kuwa hakika hapana mola anayefaa na anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qa'iman bilqist, ndiye mwenye kusimamisha uadilifu. La ilaha illa hu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye tu. Al-Azizul Hakim, mwenye nguvu na mwenye hekima. Tusimame katika hii aya ili tujue ni fadhila gani Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa wanaovyuoni katika hii aya. Qala al-Qurtubi rahimahullah, al-Imam al-Qurtubi rahmatullah alayhi, katika kueleza ile fadhila waliopewa wanaovyuoni katika hii aya sema: fi hadhihi al-ayati dalilun ala fadli al-ilmi wa sharafi al-ulama'i wa fadlihim. Katika hii aya muna dalili ya fadla ya ilmu na utukufu wa wanawavyuoni na fadla yao. Kisha akasema: فإنه لو كان أحد أشرف من العلماء لقرنهم الله باسمه واسم ملائكته. فإنه لو كان أحد أشرف من العلماء, kwani lau kama kungelikuwa na mwingine katika wanadamu ambaye ni mtukufu zaidi kuliko wanaovyuoni, laqaranahum Allahu bismihi wasmi malaikatihi, basi Allah subhanahu wa ta'ala angelimtaja pamoja na jina lake na jina la malaika wake, kama qarana isma alulama, kama alivyotaja pamoja jina lake na malaika na wanaovyuoni.
Walau kama kungelikuwa na wabora kuliko wanawavyuoni wangetajwa pale, lakini kwa kuwa wanawavyuoni ndio wabora katika wanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala akawataja pamoja na jina lake na malaika wake. ثم قال وقال تعالى في شرف العلم لنبيه صلى الله عليه وسلم. Kisha akasema na Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika kuonyesha utukufu wa ilmu kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa qul rabbi zidni ilma, wa qul rabbi zidni ilma, na useme ewe Muhammad, ewe Mola wangu nizidishie elimu. Qala al-Qurtubi falau kana shay'un ashrafa min al-ilmi, lau kungelikuwa na chochote kile ambacho ni kitukufu zaidi kuliko ilmu, la amara Allahu nabiyahu sallallahu alayhi wasallam an yas'alahu almazida minhu. Lau kama kungelikuwa na chochote ambacho ni kitukufu zaidi ya ilmu, basi Allah subhanahu wa ta'ala angelimuamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam amuombe ziada katika hicho ambacho ni bora kuliko ilmu, kama amara an yastazidahu min alilm, kama alivyomwamrisha amuombe ziada katika ilmu. Kwa hivyo hakuna chochote kilicho bora zaidi ya ilmu. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mtume wake amuombe ziada katika hii ilmu, waqur rabbi zidni ilma. Na haya yote tunayoyazungumza yaamsha nyoyo zetu ili tufanye bidii zaidi katika kuitafuta hii ilmu, kwa sababu anayejua fadhila ya jambo mara nyingi ndiyo hukimbilia kulifuata lile jambo, kwa sababu yuwajua kima yake na uzito wake. وقال ابن كثير رحمه الله، ابن كثير رحمه الله تعالى كسمه قارن تعالى شهادة ملائكته وأولو العلم أو وأولي العلم بشهادته. Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka pamoja shahada za malaika au shahada ya malaika wake na wanawavyuoni pamoja na shahada yake. Faqala, akasema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilmi. Asema Ibn Kathir, wa hadhihi khususiyatun adhimatun lilulama fi hadha almaqam. Angalia khususia waliopewa wanawavyuoni, tukufu sana, kubwa sana, adhimu katika sehemu tukufu kama hii. وقال السعدي رحمه الله تعالى، Imam Sa'di katika tafsiri yake akasema, fi hadhihi al-aya fadilatu al-ilmi wal-ulama, katika hii aya kuna fadhila kubwa ya ilmu na pia muna fadhila kubwa ndani yake ya hawa walioibeba hii ilmu ambao ni wanaovyuoni. Lianna Allah khassahum bidhikri, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewahusisha hawa wanaovyuoni kuwataja pasi na mtu yeyote mwingine, min duni albashar, pasi na yeyote mwingine katika wanadamu. Na bila shaka huku kuwahusisha Allah subhanahu wa ta'ala wanawavyuoni pasi na wengine katika wanadamu ni dalili ya kuonyesha utukufu wa daraja ya wanawavyuoni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Qala wa qarana shahadatahum bi shahadatihi. Saadi kaendelea kusema akaweka sawa kuunganisha shahada yao pamoja na shahada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shahadati malaikatihi, na shahada ya malaika wake. Waja'ala shahadatahum min akbar al-adillati wal barahin ala tauhidihi wa dinihi wa jazaihi. Waja'ala shahadatahum, kajalia shahada za hawa wanaovyuoni au shahada ya hawa wanaovyuoni, min akbar al-adillati wal barahin ala tauhidihi wa dinihi wa jazaihi, ni katika dalili kubwa za tauhidi yake, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na dini yake na malipo yake. Wa annahu yajibu ala almukallafin qabul hadhihi ash-shahada al-adil au al-adilati as-sadiqa, kuwa ni wajib kwa kila mukallaf kuikubali hii shahada ya hao wanawavyuoni, shahada ya uadilifu tena ya kweli. وفي ضمن ذلك تعديلهم وأن الخلق تبع لهم. Na kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka shahada yao na yake, tayari amewapa sifa ya uadilifu wanaovioni. Alhamdulillah. Wa anna al-khalqa tab'un lahum, na kuwa waliobakia katika wanadamu ni wenye kuwafuata nyuma wanaovioni. Wa annahum humul a'immatul matbu'un, kuwa wao ndio maimam viongozi wanaofuatwa. Wa fi hadha min al-fadli wash-sharafi wa 'uluwi al-makana ma la yuqadaru qadruhu. Sema na katika hili una fadhila na utukufu na cheo kikubwa ambacho hakikadiriwi kwa makadirio. Cheo kikubwa amewapa Allah subhanahu wa ta'ala wanaovioni. Kwa hivyo tumeona cheo na fadhila ya ilmu na wanaovioni katika aya suratu Al Imran, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Aya nyingine ambayo tutaigusia, na sitagusia aya zote zinazungumzia na ilmu, bali baadhi ya ayat ili ziamshe nyoyo zetu katika kufanya bidii kulitafuta jambo hili tukufu, ili huenda Allah subhanahu wa ta'ala hata kama hatukufika tulijaribu, atulipe kwa nia zetu bijudihi wa karamihi subhanahu wa ta'ala. Aya ya pili tutakayoigusia, qala ta'ala qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Aya sura az-Zumar ya 9. Allah subhanahu wa ta'ala sema qul, waambie ewe Muhammad, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wako sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Innama yatadhakkaru ulul albab. Tuishi na hii aya. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim rahmatullah alayhi asema innahu subhanahu nafa at-taswiyata baina ahlihi wa baina ghayrihim. Allah subhanahu wa ta'ala amekataa na kukanusha usawa baina ya wenye elimu na wasiokuwa na elimu. Kama nafa taswiyata baina ashabi aljannati wa ashabi an-nar, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala amekanusha na kukataa usawa baina ya watu wa peponi na watu wa motoni. La yastawi ashabu an-nar wa ashabu al-janna, ashabu al-janna humul faizun. Kama vile watu wa peponi na watu wa motoni hawako sawa, hivyo hivyo wenye elimu na wasiokuwa na elimu Allah subhanahu wa ta'ala amekanusha kabisa kuwa wako sawa. Ibn Qayyim asema kama nafa taswiyata baina ashabi aljanna wa ashabi an-nar, faqala ta'ala qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, kama qala ta'ala la yastawi ashabu an-nari ashabu aljanna, wa hadha yadullu ala ghayati fadlihim wa sharfihim. Sema na hii ni dalili ya upeo wa fadhila yao wanaovyuoni, ya upeo wa utukufu Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa wanaovyuoni. Kwa hivyo ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekanusha na kukataa usawa baina waliokuwa na elimu na wasiokuwa na elimu, tayari hii ni fadhila kubwa, ni utukufu mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala amewapa wanaovyuoni. Na kwa kweli hawawi sawa. Tizama kwa mfano, ushamuona ami ambaye hajui kuisoma Qur'an, maskini ameingia msikitini mapema, pengine kabla ya adhan au baada al-adhan mubashara, amekaa msikitini hana cha kufanya. Lau kama angelikuwa yuejua kuisoma Qur'an angefanya nini? Angechukua msahafu pengine akaisoma Qur'an, lakini maskini hajui. Sasa ndio utamkuta yule mtu amekaa msikitini, mtu mwingine ameingia, akiswali ubavuni mwake atashika kanzu yake aiangalie, hiki kitambara bei gani, umeshonesha wapi, unainunua wapi kanzu yako? Maskini hana elimu, hana jua. Asikitisha mtu kama huyu. Lakini tizama mtu mwingine ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa ilmu katika jambo hili hili tu, akaingia msikitini mapema kwa mfano, utamkuta ameshika Qur'an yuisoma, ajiri yake yuiongeze. Je, hawa wawili kweli watakuwa sawa? Hawezi kuwa sawa, hawezi kuwa sawa. Huyo anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala akiwa yuwajua njia ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na mwingine hajui hata namna ya kumwabudu yule aliyemuumba. Je, hawa wawili watakuwa sawa? Hawawi sawa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akakanusha kabisa kuwa hawawi sawa wale wanaojua na wasiojua kabisa, kama vile hawawi sawa watu wa peponi na watu wa motoni. Na hii yatosheleza kutuhimiza sisi kutafuta ilmu ili tuwe katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewatukuza na kuwaweka juu kuliko wale wasiojua. Qala al-Imam as-Sa'di rahimahullah fi tafsiri hadhihi al-aya. Al-Imam as-Sa'di katika kuifasiri hii aya sema, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna, akasema ya'lamuna rabbahum wa ya'lamuna dinahu ash-shar'i. قل هل يستوي الذين يعلمون ربهم ويعلمون دينه الشرعي ودينه الجزائي وما له في ذلك من الأسرار والحكم Waambie, je, wako sawa wale wanaojua, yani wanamjua Mola wao na kuijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujua yale malipo aliyoyaweka Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wenye kumwabudu na kumtii, wanaojua siri za ahkam alizoziteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina la ya'lamuna qala shay'an min dhalika, na wale wasiojua chochote katika hivyo watakuwa sawa? Thumma qala la yastawi haulai wala haula, hawa hawawi sawa na hawa wala hawawi sawa na hawa. Kama la yastawi al-lailu wan-nahar wad-diya'u wad-dhalam wal-ma'u wan-nar, kama vile haviwi sawa usiku na mchana, mwangaza na kiza, maji na moto, ni vitu viwili viko tofauti. Kama vile vitu hivi haviwezi kuwa sawa, basi pia mjue wenye elimu hawawezi kuwa sawa na wasiokuwa nayo. Innama yatadhakkaru, hakika hukumbuka, yani idha dhukiru, wanapokumbushwa, ulul albab. Imam Sa'd yasema ahlul uqul az-zakiyya adh-dhakiyya, wale wenye akili zilizotakasika safi, tena wenye uwerevu, ndio wanaokumbuka na kuyafahamu haya. Fahumu alladhina yu'thiruna al-a'la 'ala al-adna, hawa ndio wenye kuathiri na kutanguliza na kupendelea kile kilichokuwa juu zaidi kuliko kile kilichokuwa chini. Fayu'thiruna al-ilma 'ala al-jahl, tawakuta ni wenye kutanguliza ilmu juu ya ujinga. Wa ta'at Allahi ala mukhalafatihi, na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala wakaitanguliza juu ya kukhalifu na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna lahum uqulan, kwa sababu wana akili. Turshiduhum linnadhari fil awaqibi, akili inaowaelekeza kutizama mwisho wa mambo. Bikhilafi man la lubba lahu wala aql, kinyume na yule asiyekuwa na akili. Fa innahu yattakhidhu ilahahu hawa, asiyekuwa na akili matamanio ya nafsi yake ndiyo anayoyafanya ni Mungu wake. Kwa hivyo hii aya iko wazi katika kuonyesha fadhila na utukufu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa wanawavyuoni na wenye elimu juu ya wengine. Tizama, wa alaikum salam. Leo lau kama tutasema wenye akili peke yao ndio wanaotafuta ilmu, watakuwa ni wangapi katika mujtama? Wachache sana. Sasa hivi katika hiki kikao tulichokaa sisi, alhamdulillah, ni tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nashkuruhu ala dhalik. Wengi katika watu neema kama hii hawaipati, ima kwa kuwa hakuna neema kama hiyo, na wengine ipo lakini ni mahrum mahrum. Kuna watu ambao katika ilmu kaannahum humurun mustanfira farrat min qaswara, ni kama pundamilia kimbia bana kutoka kwa nani? Kwa mnyama mwindaji, simba, chui.
Ile darasa inapoanza msikitini, basi hapo hapo husimama akaondoka, hataki kusikia hata neno. Yani lau kama hakutakuwa na darsa pengine atabakia kama dakika 5 10, lakini mujarrad akisikia darasa yaanza ama muhadhara wa faida waanza, basi hapo hapo ni kama pundamilia aliyeona simba, asimama akimbia kikao kama kile. Wako watu wa aina hiyo hawajapawa tawfik na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia ala al-aqal tuhudhuria baadhi ya vikao vya ilmu, ni neema. Falillahi alhamdu wal minna, sallallahu almazida min fadli. Lakini wapo wengi ambao neema na raha kama hii, raha ya vikao kama hivi wameikosa. Na lau kama watu wangelijua ile raha na sakina na tumanina wanaoipata wale wanaokaa katika durus ilmia, wallahi wangepigania katika kukaa vikao kama hivi. Innama yatadhakkaru ulul albab. Lakini sio kila mtu anayezingatia. Wanaozingatia na kukumbuka ni wale wenye akili ambazo zimetakasika, akili ambazo zenye fahamu, kuyajua yale ya sawa wakayafuata, wakayajua yale ya makosa wakayawacha. Ndio hapa mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akisema innama yatadhakkaru ulul albab. Aya ya tatu ambayo nitaigusia insha Allah taala ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Bado tuko pale pale. Tizama mwisho wa hii aya pia Allah subhanahu wa ta'ala asema nini? Innama yatadhakkaru ulul albab. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala asema katika kuieleza hii aya, ja'ala subhanahu ahla al-jahli bimanzilati al-umyan alladhina la yubsirun. Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka majahil wasiokuwa na elimu bimanzilati al-umyan, mfano wao ni kama vipofu, alladhina la yubsirun, wale wasiona. Faqala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma. Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi akatoa dalili ya hii aya ambapo Allah subhanahu wa ta'ala asema afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma, je, anayejua ya kwamba yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako ni haki ni sawa na aliye kipofu? Yule anayeyajua yale uliyoteremshiwa wewe na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni haki atakuwa sawa na yule ambaye ni kipofu? Bimaana hajui kuwa yale uliyoteremshiwa ni haki. Innama yatadhakkaru ulul albab, wenye akili ndio wanaozingatia, sio watu wote wanaozingatia. Wanaozingatia ni wale walio na nini? Na akili. Kisha akasema Ibn Qayyim, Fama thamma illa alimun au a'ma, hakuna isipokuwa wawili, alimun au a'ma, mjuzi mwenye elimu au kipofu. وقد وصف سبحانه أهل الجهل بأنهم صم بكم عمي في غير موضع من كتابه. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewapa sifa hawa wajinga kuwa wao ni summun, viziwi, bukmun, mabubu, umyun, vipofu, fi ghairi mawdhi'in min kitabi, katika sehemu ambayo sio moja, zaidi ya moja katika kitabu chake. Na hii hapa yatuonyesha fadhila Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa wanaovioni, na yatufukuza vibaya sana, fukuza na kutuambia sisi tukae mbali kabisa na nini, na ujinga na jahili. Mtu baada ya kusikia hii aya ni kuwa achagua yeye msimamo wake ataka kuwa wapi. Je, abakie katika ujinga au avuke awe katika wale wanaojua? Ikiwa atabakia katika ujinga, ajue anayekusudiwa kipofu hapa ni yeye. Na ikiwa ataamua katika kwenda kuitafuta ilmu, basi huyu amekubali kujinasua kutoka katika upofu, kujipeleka katika kuwa katika wale ambao amewasifu Allah subhanahu wa ta'ala, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaq. Na ilmu yafahamu kuwa aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni haq, na yeye ndiye hawezi kuwa sawa na nani? Na kipofu, kama huwa a'ma. Sasa ni wewe mwenyewe ujichagulie nafsi yako. Je, uko tayari kuwa kipofu ubakie na upofu wako, ama umeamua kuitafuta ilmu uchangamke na kufanya bidii katika kuitafuta ilmu? Leo anayetafuta ilmu ya kidunia aonekana ni mtukufu sana katika mujtamaa wetu tunaoishi, lakini anayetafuta ilmu ya dini aonekana ni mtu duni sana. Lakini hii mizani sio mizani aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala, ni mizani iliyowekwa na watu wa dunia. Fahamu kitu kimoja, ukijifunza ilmu ya dini hakuna mahali hata siku moja utaitwa jahili. Lakini waweza kuwa na ilmu ya dunia mpaka ukafika daraja ya mwisho kabisa ya ilmu ya kidunia, PhD ndio mwisho kwa, sio mwisho ni PhD, soma permanent head damage, sema hivyo wenyewe ndio uwe safihi kabisa, wenda tu wewe. Si vibaya waweza kusoma, lakini uwe na mizani nayo ya kupima. Waweza kuwa na PhD na ukaenda mahali ukaitwa jahili, kaambia hebu soma suratul Fatiha, hamna. Hebu soma sura fulani, hamna. Akaletwa mtoto mdogo akasoma suratul Fatiha, akasoma kile chengine alichoambiwa asome, mtakuwa mko sawa? Wewe hiyo PhD yako inakusaidia nini? Hauitwi jahil hapa, huitwa jahil. Lakini mwenye ilmu ya dini, hata wewe ukasoma kipi katika mambo ya kiulimwengu, wamuhitaji umuulize hukumu yake hili jambo ni nini katika dini. Huwezi kuishi bila yeye. Kwa hivyo hakuna mahali mwenye ilmu ya dini ataitwa jahil kabisa, lakini mwenye ilmu ya kidunia akaisahau ya dini, huyu yuaitwa jahil tangu na mwanzo, wala hata siku moja hataitwa alim kabisa.
Hata akijua kuiunda ndege na kuifungua na kuifunga, bado yuaitwa katika dini kuwa nani? Ni jahil, wala haitwi alim. Nafikiri hili mwaliona wazi, iko wazi kabisa. Walakin akthara an-nasi la ya'lamun, wengi katika watu hawajui. Lau kama wangelikuwa wajua, muzahama ungelipatikana mkubwa sana katika vikao vya ilmu, kinyume na ilivyo leo. Vikao vya ilmu vimekuwa ni sehemu ambazo watu huzikimbia zaidi, zikimbia zaidi. Mtu yuko tayari baina al-maghrib wal-isha aende akatizame habari, apoteze nusu saa yake nzima ya umri wake. Kwa hivyo kama mtu apoteza umri wake na masaa mengi katika mambo ambayo hayana faida yoyote, hakuna faida ya rejea. Haya, naona habari bana, yatakikana uone habari, hata redioni pia zasikika. Ukitoka darasani baada ya salati al-isha si vibaya, waweza sikiza saa 3 kuna habari pale, zitaelezwa, utasikia, zitaisha. Lakini akawacha kilichokuwa na maana kabisa katika dunia yake na akhira yake kwa ajili ya mambo ambayo hakuna faida yoyote ya rejea katika maisha yake. Wewe muulize mfuatilizaji habari faida tatu akupe za ile habari anayoitizama, hakupi. Ni huyu anamuua yule, na yule amemfanya huyu hivi, na yule amfanya ufisadi. Sasa utamkuta katika vikao azungumza naye, fisadi mkubwa yule kiongozi, yule fulani, yule mwivi anaiba, unaona kashfa yake nitolewa. Alafu bado yule kiongozi ankaa pale pale kwenye kiti chake yuwala yonketi kule, maneno mingi yasoisha, wala hakuna faida yoyote watu wapate. وقال السعدي رحمه الله: يقول تعالى مفرقا بين أهل العلم والعمل وضدهم. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kutofautisha baina ya wale wenye ilmu na wenye kuitendea kazi ya ilmu na kinyume chake ambao ni wasiokuwa na ilmu. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaq fafahima dhalika wa amila bihi, je, yule anayejua kuwa yale uliyoteremshiwa ewe Muhammad katika wahi ni haki, akafahamu na kutendea kazi, kaman huwa a'ma la ya'lamu alhaq, atakuwa sawa na yule kipofu asiyejua haki? Je, watakuwa sawa? Wala ya'malu bihi, haijui haki wala haitendei kazi. Fabainahuma min alfarqi, baina hawa watu wawili kuna tofauti, kama baina as-samai wal ard, kama baina mbingu na ardhi. Fahaqiqun bil 'abdi an yatadhakkar ayu al-fariqayn ahsanu halan. Katika hali kama hii kuna umuhimu mkubwa sana mja kukumbuka ni kipote kipi katika hivi viwili kiko katika hali mzuri zaidi, wa khairun maalan, ambao mwisho wake ni mbora zaidi. Fayu'thiru tariqa, akawa ni mwenye kuifuata njia yao wale walio bora zaidi. Wayasluku khalfa fariqaha, awe yuko nyuma ya kikundi kile kilichokuwa sawa. Kisha akasema walakin ma kullu ahadin yatadhakkaru ma yanfa'uhu wa yadhurruhu, sio kila mtu hukumbuka na kufahamu kinachomnufaisha na kinachomdhuru. Inma yatadhakkaru Ulul albab. Allahu akbar. Wanaokumbuka na kuyafuata ya sawa ni ulul albab, ay ulul uqul arrazina, wenye akili razini zinazopima mambo kisawasawa, wal ara alkamila, ni rai zilizokamilika, alladhina hum lubbul alami wa safwatu bani adam, wale ambao ndio kiini cha huu ulimwengu katika walimwengu, wabora kabisa katika wanadamu, hao ndio wenye kukumbuka, ulul albab. Kwa hivyo wao ndio wenye kukumbuka, wala sio kila mtu. Kuna mambo ambayo yashangaza katika hili jambo la ilmu. Kila mtu adai kuwa analo, hata asiyekuwa nalo, na hufurahia sana akinasibishwa nalo hata kama hanalo. Hili jambo la ilmu. Aweza kuwa mtu hanalo lakini akajibambika kuwa analo. Na lau kama kuna mavazi huvaliwa ikawa mtu ataonekana yeye ni katika wao, basi pia atafanya nini? Atavaa vazi kama lile aonekane na yeye yumo. Mkuta kapiga mlemba mkubwa, piga juba, akaweka begani shal, akitembea na mambwembwe na nini, ukimuona wewe ukamuogopa. Kumbe jahilun murakkab, ujinga wake kama kilemba chake kilivyo kikubwa, na kile kilemba kikubwa kabisa, na ujinga wake mkubwa kama kile kilemba chake, lakini akajinasibisha na nini? Na ilmu. Hana, ajitia kule ndani na akafurahi sana akinasibishwa nayo hata kama hana hiyo ilmu. Na ajabu ya ujinga, hakuna mjinga anayekubali kuwa yeye ni mjinga. Na kama wataka kutupwa ngumi wewe, tupiwe ngumi, mwite mjinga we mjinga, uone balaa. Na ni mjinga, jahil, la ilma la. Sasa ikiwa huu ujinga wajinga wenyewe waukimbia, wautakia nini wewe? Ikiwa ujinga wajinga wenyewe waukataa ule ujinga, vipi mtu atauridhia nafsi yake ujinga? Inma yatadhakkaru ulul albab, sio watu wote wanaofikiria haya. Kafa bil ilmi sharafan an yad'ihi man la yuhsinuhu, yatosheleza kuwa ilmu ni utukufu, kuwa mtu yuadai anayo na hali ya kuwa hana. Wayafrahu idha nusiba ilayhi, na yuwafurahia anaponasibishwa na ilmu. Wakafa biljahli dhamman an yatabarraa minhu man huwa fihi, na yatosheleza ujinga ni wenye kusimangwa ikiwa mjinga mwenyewe aliyo ndani ya ujinga yatabarra min aljahl, hakubali kuwa katika wajinga. Na mitume wenyewe walimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaweke mbali, awalinde na ujinga. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. Wana mitume wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaweke mbali kuwa katika wale wajinga majahil. Hawa majahil ambao ndiyo maadui wa sheria alizoziteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, wao ndio maadui wakubwa. Am tahsabu anna aktharahum yasma'una au ya'qilun in hum illa kal an'ami bal hum adallu sabila.
Tizama wajinga walivyosimangwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi Muislamu ataridhia ujinga katika nafsi yake? Sasa hivi vikao vya elimu vimeenea, walillahi alhamdu wal minna, haswa katika misikiti ya ahli sunnati wal jamaa as-salafiyin, jazahumullahu khairan. Mtu kukubali kubaki katika ujinga ni yeye mwenyewe amejichagulia ujinga, na anayetaka elimu na kusoma atasoma. Na tizama wewe katika maduati, da'wa ya salafiyin ndiyo da'wa ya pekee ambayo yajishughulisha na kuwafundisha watu ilmu. Ama da'wa nyingine za upotofu, da'wa zilizopinda, utakuta watu wapenda makongamano na mihadhara peke yake. Kila wakipata muda kuna kongamano, kwa sababu hawajazoea kukaa katika kikawe watu watano sita peke yake ndio wanaohudhuria. Akakaa akaanza kuwafunza polepole na kuwaleta taratibu, akiwalea subra. Kwa hivyo mtu hana udhuru leo kusema kuwa ilmu hakuna. Zamani walikuwa wakisema wanavyoni, al-ilmu yu'ta wala ya'ti, amma al-an fal-ilmu ya'tika haythu ma kunta. Ilmu ya kufuata kule uliko, sasa ni wewe ndio waikimbia. Ukiwa na simu tuwe tayari ilmu ya kufuata kule uliko. Kama ni durus ilmia zilizorekodiwa waweza kusikiza na kufaidika. Kama ni mihadhara imerekodiwa, khutub za Jum'a zimerekodiwa, durus, silsila ya durus zimerekodiwa. Ikiwa huwezi kuhudhuria basi kusikiza pia huwezi kusikiza ukapata faida. Innama yatadhakkaru ulul albab. Sio watu wote wanaozingatia na kuyafahamu haya. Wanaoyazingatia na kuyafuata ni wale wenye akili zilizotakasika, wakawa hawaridhii ujinga juu ya nafsi zao. Vipi mtu ataridhia kuwekwa katika daraja ya watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasimanga na kusema inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila inna sharra ad-dawab 'inda Allahi as-summu al-bukmu alladhina la ya'qilun. Sharra ad-dawab 'inda Allah, majahila, watu waovu kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mjijahili, kila anachokiona yeye mpinzani tu, hata kikusoma kiona jambo hii dini mpya yake ya maulidi haioni ni mpya. Hayo maulidi yalikuja lini? Haioni ni mpya hiyo, na maitima. Lakini ile dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuja nayo, akielezewa asema hii dini mpya. Hii dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ni mpya. Yake yeye aliyetunga yeye na wenzake ndiyo ya zamani, ndiyo kale, ndiyo kongwe. Kwa hivyo ukikuta mtu hakusoma, na mara nyingi huwa hivyo, utamkuta mara nyingi huingilia mambo ya elimu asiyokuwa na ujuzi nayo kabisa. Hata daftari hujaonekana ukibeba babangu, waingilia nini mambo usiyofahamu? Wewe tizama msikitini kukitokea jambo lolote, kila mtu ana rai. Mimi naonelea iwe hivi, mimi naonelea iwe vile, mimi naonelea iwe hivi, mimi naonelea iwe vile. Leo kama ukuta wa nyumba yake anaujenga utaanguka, atatafuta wataalamu wanaofahamu mambo ya ujenzi, aende akawaulize sababu ya kuanguka huu ukuta nini. Mbona ukuketi wewe na wanao pale mkaanza kuzungumza, mimi nafikiria ni hivi, mimi nafikiria ni mvua inyesha, mimi nafikiria hapa chini kuna wadudu, mimi nafikiria. Ungeketi wewe na wenzako mkaanza kuzungumza hivyo.
Kwa hivyo katika mambo ya kidunia mkatafuta wataalamu, lakini katika mambo ya kidini kila mtu ni mjuaji kwa ujinga walionao na safaha waliokuwa nao, na sallallahu alaihi wasallam. Lakini kukaa kikao cha elimu mtu hana muda kabisa kabisa, hana muda. Utamkuta mtu hujawahi kumuona katika kikao cha ilmu, lakini mambo ya elimu mashallah yakizungumza yeye ndio wa kwanza, yadli bidalwihi. Na mimi pia niko na rai yangu. Hii dini si yenu nyinyi tu bana, ni yetu sote. Hatukukwambia ya watu fulani, lakini kuna mambo ambayo si wa kila mtu kuyazungumza, na ukitaka kuwa katika wale wa kuyazungumza na wewe ufanye nini? Uitafute ilmu, tafuta ilmu. Kwa hivyo tumesoma hizi aya tatu kama sikukosea, ambazo tumezieleza na maneno wanaovyuoni zinazotuhimiza sisi katika kuitafuta ilmu. Sitaongezea zaidi ya hizi tatu, nimesema nagusagusa, ni kukumbushana katika hii silsila ambayo tumeianza leo biidhnillah taala. Tukija katika halqa itakayofuata tutazungumzia ilmu, fadhila yake na cheo cha wanaovyuoni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia wakati, na atharu salaf, maneno ya salafu salih katika suala hili. Kisha tuingie katika maudhui nyingine kila tukisonga mbele biidhnillah taala. Haya yote ni kujikumbusha mimi mzungumzaji mwanzo, kisha kukumbusha na ndugu zangu tunahudhuria pamoja katika vikao vya kheri kama hivi. Katika yale niliyozungumza ikiwa ni ya haki, basi ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa ndani yake muna kasoro, mlango uko wazi kukosolewa katika nafsi yangu pungufu na shetani, waliyadhu billah. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.